Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinatupa nafasi ya kukutana karibia kila siku, na tunakutana na watu ambao wanatupa simulizi za maisha yao ambayo hazikuwa za kawaida. Kuna vitu kidogo walivyopitia, kwa hiyo kuna namna wanatamani watu wengine pia wasikie ili waweze kujifunza na kufahamu vitu vipi ambavyo pengine hawakuwahi kuvijua au kuvisikia kabisa. Leo niko na kijana na huyu bwana aliwahi kufanya kidogo mauaji, lakini kutumia nguvu za giza. Kwa sasa hivi ameacha, ni mtu mzuri. Sasa anatupa simulizi ya vitu ambavyo yeye aliwahi kuvifanya katika ukuaji wake mpaka kufikia sasa hivi hapa. Kwa niko naye na tutazungumza naye. Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Kwanza pole kwa ambayo uliwahi kuyapitia. Lakini kizuri tu sasa hivi umetubu, yani umekuwa ni mtu mzuri na unajutia kila kitu ambacho ulikipitia. Sasa tunataka tufahamu ulichopitia wewe ulipitia ni nini?
Ya kwanza kwa majina naitwa Idris Ramadhani Salum. Sisi kwa familia yetu tulizaliwa watu watatu, wote wa kiume. Ila mimi nilikuwa upande mwingine. Yaani inamaanisha baba yangu alikuwa ni tofauti na ndugu zangu hao wawili. Ila baba yao wao ndio alitumika kunilea mimi. Kiukweli maisha ya pale, huyo baba yao alikuwa ni tajiri na mali sana hapo Nyandewa, Morogoro. Maisha ya kikweli ya mimi toka nasoma hadi nahitimu elimu ya form 4 yalikuwa ni mazuri, na kula kwa raha, nalala vizuri. Ila baadaye, baada ya yule mzee kufariki, bado maisha yalikuwa ni mazuri, ila kuna baadhi ya vitu viliumba.
Nini viliumba?
Ni uchumi kwa mfano, maana alikuwa na mali nyingi. Baada ya kufariki, kuna baadhi za mali ndugu walitapeli, waliamua kuzivutia kwao. Na kuhusu masuala ya shule, mimi sikuweza kuendelea na chuo. Nikakuta nimeacha hapo hapo na namaliza form 4, nimemaliza form 4 nikiwa na umri mdogo sana. Umri wa miaka 18. Namaliza form 4, na timu yangu form 4. Unajua elimu ya kijijini tu. Nisoma na wakubwa, ila mimi niliwashwa kutokana na yule mzee alikuwa ni mzee mwenye hela na alinipenda. Basi baada ya kufikisha umri wa miaka 24 ndipo na mamangu mimi alipofariki. Basi mimi nikawa sina jinsi, kwa kuwa ni mtoto wa sio familia ile. Walikuja ndugu wengine baada ya kutokana na yule mzee na mali nyingi. Afu kijana wake wa kwanza ana umri wa miaka 16,
Ni mdogo.
ni mdogo, na wa pili ana umri wa miaka 10, ambao mamangu ndio alikuwa mdogo wetu wa mwisho.
Wenyewe maisha ya mama.
Sisi tumeshia mama.
Babako ni tofauti na wale wengine, baba yao ni tofauti.
Ndio. Basi pale siku ya msiba, baada ya msiba, baada ya kufanya mazishi
Aliyefariki nani hapo?
mamangu. Baada ya kufariki mamangu, baada ya mazishi hapo ndipo ndugu wakakaa kikao.
Baba alishafariki hapo.
Baba alianza baba kufariki mimi nikiwa na umri wa miaka 18, ambapo nahitimu form 4. Baba ndo akafariki. Mnafikisha umri wa miaka 24, mama naye anafariki. Kwa muda ule ule ndugu baada ya kuja juu wale pale, kutoka mimi mtoto wa kwanza pia nishakuwa mkubwa. Na kikweli kwa muda ule kijijini, unavyojua maisha ya kijijini Nyandewa huko, kitu tunachotumia kikubwa sana ni kilimo. Na mimi kusoma kwangu kote nilikuwa ni mtu ule, kutokana na siani darasani nilikuwa siko vizuri. Nilikuwa siko vizuri sana. Basi ndugu akakaa kikao, wakasema bwana, unahitajika uondoke, wewe hutakiwi hapo, una baba zako na ndugu zako upande wa baba yako. Mimi kiukweli kuniambia vile iliniuma, na mimi babangu simjui, maana nimelelewa na yule mzee, ila niliambiwa tu bwana, huyu sio baba yako halali, ila ni babako wa kukulea. Babako halali yeye yupo huko. Mama hakunielekeza vizuri kutokana alikuwa anaishi ndio mzee, alitaka mimi niishi, yani nimchukulie mzee kama babangu mimi mzazi. Basi masuala ya mimi nilikuwa nishazoea, nishamzoea tayari na uzee nisha upendo wa dhati kwangu mimi. Ndugu kuja pale akasema hizi mali Ni za nani? Baba mdogo wa wale sasa,
Mm.
ambao mimi pia naweza kujibeba kama babangu mdogo pia. Kutokana na mimi babangu mdogo upande wa babangu mzazi mimi simjui, babangu mzazi simjui.
Mm.
Huyo babangu mdogo sasa akaja akasema, bwana wewe hapa hauhusiki kwenye hizi mali.
Mm. Mm.
Maana mzee alikuwa na mashamba kama manne. Na yale mashamba kwa muda ule mama alinikabidhi niwe nasimamia mimi.
Mm.
Umeona? Sasa wale wakaingia kama na wivu, wakaona vipi mtoto wa nje ya ndoa anakuja kumiliki vitu vikubwa vile na wadogo wadogo hapo. Wakataka kumkabidhisha zile mali mdogo wangu ambaye ananifuata mimi, kwamba yeye ndo azimiliki na yeye ndo afanye kila kitu pale nyumbani.
Mhm. Mhm.
Mimi kiukweli kwa muda ule iliniuma sana.
Mm.
Iweje mimi nitolewe? Na kutokana ni kijana nilikuwa nishaingiwa na tamaa tayari ya maisha.
Mm.
Kwa pale pale nikaona kwa nini iwe hivi?
Mm.
Apewe huyu kijana mdogo. Mimi nipo kaka yao mkubwa, hata kama sio tumezaliwa na baba mmoja, ila tumelelewa na mama mmoja, na wao wamezaliwa wamenikuta mimi, na mimi ndo niwalea na wao pia. Inakuwaje hii swala? Basi ilinijia ugumu, ile hali ikaenda, maisha yakaanza kuyumba pale nyumbani. Bali nikawa natengwa. Wana maana kutokana na msiba kuna zile 40.
Mm.
Yani 40 zile. Sasa wanakaa ndugu vikao. Sasa ukuta ndugu akikaa vikao, mimi nakuwa pembeni. Umeona? Nikiwa ndani ya msiba wa mama huo huo hujakuisha bado. Yani tushampeleka kupumzika makaburini, ila bado kuna zile 40 tunakaa. Basi wakawa wanajiita wao wanakaa. Wakaanza wao, baba mdogo ndo akachukua swala lile la kuandika ulisi wa mali, kwamba ulisi haya mashamba apewe nani?
Mm.
Wale ndugu wawili, kwamba wao ndo wamiliki mashamba yale ya mpunga.
Mm. Mhm.
Sasa mimi walikuwa wananitenga, ila ni msiba wa mama ambao kiasi kwamba ni muda wa kuhuzunika, wao ndo watumia muda wa kugawana mali.
Mm. Mhm.
Ile kitu kanijia ikatia sana yani huzuni.
Mm.
Nikawa najiuliza kwa nini? Basi mimi nilichofanya nikachukua hatua.
Mm.
Nikasema kwa nini nihangaike? Hawa wote kwa nini? Akili yangu chini pale pale ikaniambia kwa nini usiende kwa mganga? Hawa wote ukapiga limbwata, wote wakakusikiliza wewe.
Ukawaza hivyo?
Nikawaza kichwani mwangu.
Mhm.
Nikatamani nimshirikishe rafiki yangu mmoja namkumbuka, anaitwa Ramadhani.
Mm.
Umeona? Nataka kumshirikisha kuhusu ile swala. Ila nikafikiri kuna hapana.
Mm.
Hamnaga siri ya watu wawili. Na mimi nataka ifanye hiyo kuwa siri.
Mm.
Watakuwa kunipenda. Basi nikachukua hatua.
Mhm.
Nikaenda pale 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 pa Nyandewa. Nikatoka nikaingia hadi kwa mganga. Alikuwa nakumbuka yule alikuwa ni sio mzee huyo mganga, alikuwa ni kijana tu.
Mm.
Alikuwa ni kijana. Nimefika pale kanikaribisha. Kakaa. Nikaa akaniambia, nikamuuliza shida zangu. Bwana, mimi nataka wale ndugu zangu niatili mbwata yote anisikilize.
Mm.
Tili mbwata akaniambia masharti yako utayaweza? Nikafikiri nikamwambia sawa nitayaweza. Akaniambia nenda rudi kesho.
Uende urudi kesho.
Niende nirudi kesho hapa.
Mhm.
Yaani ikawa kama kajuza mbona nimekuja kwa mganga, nataka nimpe shida zangu nimalize leo leo.
Mm.
Ila akaniambia kama nenda rudi kesho.
Mm.
Basi mimi nikatoka. Kenda hadi nyumbani, kufika nyumbani. Nafika tu nyumbani kaka kama mzozo sana, wanataka wanifukuze sasa kwenye ile nyumba. Bwana wewe uondoke utakiwi.
Mhm.
Umeona? Na kwa muda ule kutokana nilikuwa na tamaa zangu, na hadi mdogo wangu mwenyewe akaonyesha kama uhalisia kwamba hanitaki.
Mhm.
Ambia bwana wewe kaka, wewe ondoka, nyumba tutakujengea.
Mm.
Tutakutafutia nyumba ukae huko pengine, ila hapa nyumbani usikae, ukaanze maisha yako kwamba ushakuwa mkubwa.
Mm.
Ile kila kitu, kile kitu kiliniuma.
Mm.
Sema kwa nini hadi mdogo wangu mimi mwenyewe? Nikamuuliza sawa, niondoke nielekee wapi? Toka hapa Nyandera nenda Ifakara kaishi. Tukutengenezea nyumba huko taishi. Na nikiangalia nyumba ya baba ni kubwa, ambayo ilikuwa naishi vizuri. Ulisi wa pale kaona uongo. Na baada ya ndugu yangu kusema vile mbele ya watu pale, ndugu zangu wote wale wote wakanyanyuka. Mimi papa nikashikwa na ghadhabu. Kwa nini? Nikasema ni kuwaua moja kwa moja. Kwani ndugu zangu mimi hawa hawanijui, siwajui. Wananikana. Sasa ni kuwaua moja kwa moja. Siku ya pili baada ya kurudi kwa mganga, nikafika kwa mganga, kanikaribisha. Nikafika kwa mawazo mengine tena. Nikamwambia mganga, mimi nataka niuue. Mganga akashtuka, unataka uue? Uwe nani uue? Nikamuelezea bwana, kwa familia mimi sitakiwi. Nikamuelezea shida zangu zote. Kwa familia mimi sitakiwi, nataka nifukuzwe. Sasa natakiwa niwaue. Basi mganga akaniambia, unataka kweli, uko serious? Nikamwambia niko serious. Kaambia sawa. Tukatoka pale, tukafunga safari. Maana nakumbuka ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 4 ambapo nirudi kwa mganga. Nikaelekea, tukatoka pale kuelekea Mangwale, huko ndani ndani. Ninakumbuka kuna tulishuka bonde kwa Mangwale, tushuka bonde, kufika kushuka bonde ndio tulikuwa ndio huko ndani ndani kwa mganga, ambao yeye anakuambia huyu ndio anaweza kutatua shida zote. Na yeye hata nguvu zingine alifundishwa na huyu masuala uganga, kwamba huyu ndio kila kitu
Ambaye anamwamini.
ambapo yeye anamwamini. Yaani yeye pale alipo ni mganga, ila kuna matatizo mengine hawezi kuyatatua. Yeye matatizo labda ugonjwa, ila matatizo labda kuwa mtu kumfanya mtu kumpa limbwata, yeye hawezi. Yeye ana matatizo madogo madogo anakuwa kama yani mganga wa jadi tu. Basi kaambia huyu ndo anaweza kila kitu, twende. Basi tutoka pale Ndea tukaelekea Mangwale. Tufika Mangwale kule vijijini ndani, tunafika sehemu nakumbuka kuingia tu, tufika pale tukakutana kibuyu. Alichofanya yule mganga, mimi nimekaa pembeni namwangalia. Alichofanya yule mganga akasema, mimi mwaneo nimekuja
Huyo ambaye umeenda naye.
na nimeenda naye. Na wakati huo kabla hajasema, tulifika tu, ilikuwa kama ni pori. Umeona? Ilikuwa kama ni pori la kawaida tu, ila kuna kibuyu ambao unakumbuka kuna jiwe kubwa ambalo lilikuwepo. Akaweka kibuyu, akanena tu, mimi mwaneo nimefika. Mara ghafla akaniambia tuondoke hivi. Pale pale kugeuka, naona kama kuna mbuyu, na wakati muda ule kulikuwa kama kuna kipoli, yani kichaka cha kawaida ambao ni miti cha kawaida, mbuyu sikuuona. Baada ya kuongea vile, mimi kugeuka hivi, nikaona kama kuna mbuyu. Nikaingia kwa nini? Basi ila kwa kuwa na shida zangu sikutaka kuhoji sana. Tukatoka tukafika kwenye ule mbuyu. Nakumbuka ule mbuyu umezungushiwa vitambaa. Vitambaa, mbuyu wote vitambaa vyekundu na vyeupe.
Vitambaa vya aina gani?
Na pembezoni mwa mbuyu kuna kibuyu kingine ambao mbuyu, na pembeni kuna kibuyu kingine ambao kimekaa na kama vile vile kwenye jiwe. Basi tumefika pale kwenye mbuyu, jamaa akasema hapa tuzunguke mbuyu mara tatu, huku tukisema kwamba nimekuja na shida, naomba mnisaidie. Tukaanza mara ya kwanza tukazunguka tukisema hivi. Mara ya pili tukazunguka tukisema hivyo. Mara ya tatu tulivyomaliza, akaniambia kulikuwa kuna kama kisu, yani ni kadogo sana. Alichofanya akakata damu kidogo, yani akajichoma hivi, ni kama kasindano kadogo tu.
Yeye mwenyewe mganga.
Mganga Akajichoma hivi, akakaa kwenye kibuyu. Na mimi akaniambia jichome na wewe. Mimi kutokana kakalia, hii ni nini?
Mm.
Akasema kwa kuwa nina shida zangu, sitaki kuhoji sana maana nilikuwa nikuja kwa shida, mimi nakubali yote.
Mm. Mhm.
Nikajichoma na mimi kidogo kwenye kidole, nikanyunyizia damu kidogo tu.
Mm.
Kwa hiyo nani kwenye ule kibuyu. Umeona? Akawa yeye kama anasujudu kwenye ule mbuyu.
Mm.
Anainama anainuka. Anainama anainuka. Ghafla tukasikia kaja bundi mkubwa akatoa nyuma ule mbuyu, kukatokea tu kitu cha ghafla, yani kwamba kuna fuvu limechomekwa juu ya mti.
Mm. Mm.
Afu na yule bundi akaja akakaa juu ya lile fuvu.
Vyote viwili vikaja kwa pamoja au vilikuwepo?
Vyote ni mimi nilivyofika sikuona hilo fuvu, sikuona huyo bundi.
Au kimoja kilikuwepo?
Ila ni baada ya kufanya vile jamaa kusujudu na akawa anaongea maneno yake, sikumbuki aliongea maneno gani pale.
Mm. Mm.
Ni maneno kama ya yani sijaelewa kishirikina ya kichawi chawi.
Mm.
Atamka ni lugha zao wenyewe. Ndo nasikia bundi analia, wewe nyuma yetu.
Mm.
Nikashangaa. Pale pale yule bado yuko chini. Akanyanyuka, akatoka, akaambia njoo hivi. Tukasogea kwa yule bundi. Tulipofika jamaa akamsujudia yule bundi. Mimi nashangaa kwa nini? Akanikonyeza, inama nawe msujudie.
Mm.
Namwangalia yeye, namwangalia na bundi. Bundi anakaa anaangalia, anazungusha kichwa chake hivi.
Mm.
Akamsujudia mara ya pili. Sujudie bundi.
Mm.
Nikawa sasa kama na kitu cha dharau.
Mm.
Huyu ni mnyama. Ila hapana. Akanikonyeza kwenye, akanifinya chini ya nani ya kucha yangu ya mguu.
Mm.
Maana nilikuwa nimevaa sendo.
Mhm.
Nikaa pale nikainama, nikasujudu. Bundi akanguruma. Jamaa akaongea naye kilugha.
Mm.
Sijui nini alichomwambia.
Mm.
Basi chufuata bundi akanyanyuka, akapaa, akaenda zake.
Mm. Mm.
Yeye akaniambia siku nyingine tukawa tumenyanyuka.
Mm.
Sasa tukawa tunaambia hapa tupo tayari kuelekea kwa bibi kwenyewe.
Mm.
Tukawa tumetoka pale, tunaniambia siku nyingine ukiwa unaona vitu kama hivi, ukifika kile ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye nguvu sana, anastahili kusujudiwa.
Mm. Mhm.
Nikamwambia kwanza, nikaomba radhi, nikamwambia samahani, sikujua. Cha pili, hiyo ni mnyama wa kawaida.
Mm.
Mnyama wa kawaida, na mnyama huyu ukimuona kwa vijijini, ukimuona amekuja kutoka kwenye nyumba yako, kuna ishara ya hatari.
Mm.
Mtu anaweza akaumwa sana au kuna mtu akafariki akija kwenye nyumba yako.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nimeshangaa kutokana na sisi kuwa tuna imani hiyo kwamba akija hapa ukiona ametoa mbele yako, kuna mtu ataumwa au atafariki.
Mm.
Kaambia ila yule, yeye akaniambia ila yule ni mtu mkubwa sana na mimi yule simuwezi. Basi kwa tunatoka tunaelekea kwa bibi. Tukakumbuka kuna kamto tukadogo tulikavuka.
Mhm.
Kadogo tu cha maji, kuna mawe, tudandia mawe tukavuka.
Mm.
Kuvuka kipindi natembea nakumbuka nilikutana na fuvu
Mm.
la mnyama, ila sikujua mnyama gani. Fuvu la mnyama.
Mm.
Nikasema kwani huku kuna wanyama wakali? Kaambia wanyama wakali, akaniambia wanyama wakali mbona wapo?
Mm.
Nyama nikamwambia sasa sisi tunatembea hatuna silaha, hatuna, tuna vibuyu na vidada vyake ndio tumekaa navyo.
Mm. Mm.
Kaambia wanyama wakali tukutana nao sio hawatuzuru.
Mm.
Na nakumbuka muda wote tunaongea vile, wakatokea fisi wanne.
Fisi.
Fisi wanne wako mbele yetu.
Mhm.
Wanakuja.